Hii ni ya shilingi ngapi? Ongeza kama hii nyingine leta. Fanya haraka. Halo, mmesha nao? Hamja nao? Nao chapu chapu bwana, wapo sogeza hapo. Tule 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 tule.
Basi naomba niombe.
Haya, tuombee.
Amina.
Amen.
Amen.
Ije nyingine hapa bwana. Sasa huu ugali unaitwaje huu? Mura.
Changanyikeni, kuna ugali changanya muhogo, mtama, ugali wa udaga tu.
Hebu ongeza. Ugali wa marebo.
Yaani kwa Kikuyu tunaita kwamba ukima wa marebo.
Ugali wa marebo.
Mbukima.
Mtima.
Mbukima.
Kima.
Mbukima. Na hiyo kichuri hiyo mnawekaga nini hiyo?
Kichuri.
Ukikulia.
Kichuri
Tunaita mara.
kuna utumbo kwenye mnyama huwa unatolewa mwepesi, unakamuliwa, alafu ndo inatokea hichi kitu.
Halo, changamkeni, mbona nyie hamli? Huu ugali huu unashuka vizuri kweli huu. Hela watu hawana hela au
Watu hawana hela.
Kwa nini?
Najua shida ni nini.
Hawana sehemu ya kupiga kazi.
Sijajua ugumu huu umetokea wapi, hela hamna sehemu.
Au kwa sababu ya mvua, ni kipindi cha kilimo.
Nahisi inaweza kawa tatizo ni mvua kweli, maana unapotaka kufanya shughuli mvua imeshanyesha.
Kwa sababu kule vijijini si huwa ni nani? Unajua kuna misimu kule kijijini, ikifika msimu wa mvua maeneo mengi huwa mzunguko wa hela unakuwa mdogo, sababu watu wako kwenye kilimo. Wakati wa mavuno sasa hela ndio inatoka. Inaweza ikawa ni sababu.
Pia hata mvua imefululiza mno, yaani ile hali ya mzunguko wa hela, kina mama hao unajua mara nyingi ni huwa wanaweka, anaweka mboga zake, anataka auze, mvua imesha.
Umesema wizi, mafuta yako juu, ile faini inapigwa iko kubwa.
Mafuta, faini inapigwa kubwa, faini inapigwa kubwa sana.
Faini ndio nakwambia ni kwa makosa gani?
Makosa
Yaani wewe ngoja nikwambie, wewe usilalamikie faini ni kubwa.
kweli ni ndio.
We niambie kosa hili bwana, hili wanatubambikizia. Wewe si ukatae kufanya makosa?
Kama juzi kati hapa mwaka jana kuna watu walijitokeza, sio wamesema wametoka mkoani, pikipiki zikamatwa zikapelekwa halmashauri kwamba takiwa tukatile LATRA, lakini ndio ambayo ilikuwa ni shilingi 17,000.
LATRA. 17,000.
Ndio walikamata ndani ya wiki moja, pikipiki zikawa zimejaa pale halmashauri. Alafu kuja kufuatilia,
Mkalipia, kwani utaratibu ukoje? Si mlishaambiwa kuna malipo hayo?
hatukutangaziwa. Wale watu walikuja ghafla, walikuwa wanakuja kama abiria, unambeba, ukifika eneo la tukio anaambiwa bana
We mama, na wewe si ukae hapa tu balance meza. Tulikuwa hatuja balance jinsia. Na wewe shusha meza, mpeni kiti akae hapa. We unauza nini? Mpeni huyo mama kiti akae na mraa hapa. Sasa alo hiyo nyama ije bwana, ugali unapoa sasa. Kosa la kubambikiziwa sawa, lakini haya makosa mengine faini ikiwa kubwa ndio uache kabisa sasa kufanya makosa. Sisemi watoe faini kubwa, tutaangalia, tutalichukua. Mheshimiwa DC amelichukua hapa, ataenda kuliangalia. Lakini na nyie mfanye story tunakula.
Kenya. Ila mimi kitu ambacho nilikuwa nataka labda kuzungumzia, kwa sababu mimi niko kwenye jumuiya ya vijana, maana mimi ni katibu hamasa UVCCM kata ya Turwa. Mimi nilikuwa nataka niombe kwenye hususan kwenye mikopo ya vijana, maana mheshimiwa alisema kwamba kuna mikopo ya vijana.
Hiyo mmeambiwa imeshaingia kwenye budget.
Ndio sasa nakuja changamoto zilizopo, maana wao wamesema ni kuanzia miaka 30 kurudi nyuma, si ndio?
Lakini je, kuna mtu ana miaka 35, sawa? Akifika pale halmashauri wanamtoa kwamba wewe umri umepita, si ndio? Lakini kama una miaka 35 mpaka 40 una nguvu za kuweza kufanya nini? Za kukopa na kurudisha, sawa? Kuna mabodaboda wapo vijijini huko, watu wapo wenye nguvu za kuweza kufanya kazi hiyo na wakawa wanarudisha pesa.
Kwa hiyo wewe ni kipengele cha umri.
Sasa hicho kipengele cha umri ndio tuko tunaomba hususan sisi wale viongozi ambao tunaenda kuunda vijana nani vikundi. Kama sisi kwenye jumuiya zetu kata ya Turwa tuna vikundi baadhi ambavyo kweli tumeshaenda mpaka halmashauri na wengine wamefanikiwa. Lakini sasa kuna watu wengi ambao mtu ana miaka 30, mtu ana miaka 32, 35 anakosa fursa hiyo.
Halo, tule nyama inapoa hapa.
Lakini mimi namshukuru
Mzee, mbona umekuwa baridi uli?
kwa
Na huyu jamaa yangu hapa.
kuwa sasa hivi tumeletewa mkuu wa wilaya ambaye anachapa kazi. Ni mtu ambaye ana nguvu, ni kama kijana mwenzetu. Mimi nilikuwa namuomba sasa mkuu wa wilaya wako na wewe muweze kutusaidia hilo jambo, na wewe ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Tunaomba sasa siku kienda kuonana na rais mueleze basi ngalau aongeze kwenye mikopo hiyo ya vijana kuanzia miaka 30, kuanzia 30 kuendelea hata mpaka 40 au 38, ili na wale wenye miaka 38, 35 na wao wapate fursa, kwa sababu kama unamnyima mtu wa miaka 35 mkopo, wewe unataka kumweke kwenye kikundi.
Ugali huku mwananiboga. Kazi. Na utaendelea kuzifanyia kazi. Hili swala la wizi utaona namna mzuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amelichukua, lishughulikiwe.
Sawa.
Swala la mafuta sijui kama tunaweza tukaliingilia katika levo yetu, lakini tutatizama kama kuna sababu ya Tarime kuwa hivyo. Lakini kama ni ile kubwa ya kitaifa na uratibu wa EWURA upo hapo, kidogo itabidi tutafute njia mbadala ya kukabiliana na hilo jukumu, lakini sisi tutakuwa hatuko kwenye nafasi ya kuyashusha bei.
Ni kweli.
Ni wewe utabuni mbinu sasa ya kukabiliana na huko gharama hiyo kupanda. Sijui unanipata?
Shakupata.
Pengine mbinu mojawapo kuacha kupiga zile resi. Mnapigaga maresi mengi, pikipiki haiendi, unapiga maresi tu makelele, yani kuhakikisha tu watu mjini wako, kila mtu ukipita mahali watu wakutizame wewe. Maresi mengi hayana sababu. Endesha pikipiki yako taratibu. Mbinu mojawapo. Na wewe ni wale wanaopigaga maresi yasiyo na sababu, unaharibu hata pikipiki. Sasa mimi nina langu moja, nina swali kwenu nyie vijana na wazee wa Tarime.
Ndio. Ndio.
Kwa nini Tarime panaongoza kwa ukatili? Kupigana visu, kuchomana bisibisi, kukatana mapanga. Kwa nini Tarime inaongoza? Kila Mtanzania akisikia Tarime anajua huko Tarime. Mbona ni jamaa wenyewe na ukiangalia hapa mko vizuri tu. Lakini huko Mtanzania akisikia Tarime anasema Tarime. Yaani huko Tarime lazima kuwe na sura ngumu au nani? Kwa nini Tarime iko hivyo?
Lakini mheshimiwa, sio kwamba labda ni wote.
Sio wote sawa.
Ndio, ni baadhi ya watu tu wachache wanaoharibu Tarime.
Baadhi. Au wachache ni kina nani hao?
Sifikiri kama hao wachache kuwagundua ndo tatizo.
Na kwa nini?
Ndio.
Lakini ni wachache.
Ni wachache ndo wanaoharibu tu Tarime, wala sio kwamba labda ni wote wote wa Tarime.
Wewe unadhani ni sababu gani inasababisha au wachache wanakuwa na hiyo tabia?
Sababu siwezi kujua.
Kuna watu ni wakorofi.
Yaani yeye ni ukorofi.
Kuna mtu ni mkorofi automatically hata kama sio mvuta bangi, na kuna wavuta bangi tunawafahamu, nakuta ni mpole mpole tu, yani yuko kama zezeta.
Sasa huyu mkorofi automatically yeye ni ana shida gani huyu? Ndio ninachotaka kujua ni nini kinamfanya mkorofi automatically. Hicho kilichoko ni hii kichuri tumekula hapa, mbona sijaona kama inanibadilisha akili? Ni nini kinamfanya huyu awe mkorofi automatic?
Kichuli sio shida, hapana. Kwa mfano kama mimi nimeanza kutumia kichuli tangia sasa hivi nina miaka 55, lakini sijawahi kupigana na mtu tangia muda wote, sijawahi kupigana na mtu.
Ndio unasema huyu mkorofi automatically unasema. Ukikwaruzana na mtu wewe unafanya
Nikikwaruzana na mtu ninamuomba samahani kama yani taangalia mazingira yakoje. Kama ni mtu wa kuomba samahani namuomba, kama ni mtu wa kumkimbia namkimbia, nampuuza.
Okay. Mnasikia hiyo?
Sio lazima aliyekukosea mgombane.
Mwanze kupigana.
Sio lazima. Sheria zipo zinachukuliwa hatua nani? Sheria zinachukua mkondo wake.
Sawa. Nimekubaliana na mawazo yako. Sasa mnawashauri wenzenu? Kwa Sababu wenzenu amekurufishana kitu kidogo tu kisu. Haya, sasa mimi naona mvua inataka kunyesha. Na ziara yangu inaendelea.
Kimebadilika, sio Tarime ile ya zamani.
Watu wamebadilika kidogo. Saa hizi wana nafuu.
Kwa kweli kuna unafuu kabisa.
Wewe unaona kuna nafuu sasa hivi? Mbona mimi naona hali ni mbaya kweli kweli.
Hapana, hapana. Tarime sasa hivi
Mheshimiwa,
Yaani hapa ilipo ndio ina nafuu.
kwa kweli mheshimiwa,
Tarime ina nafuu.
ina nafuu.
ukilinganisha miaka ya 90 ile sawa na hii miaka, watu tumebadilika, kwa sababu mimi niseme ukweli, wakati kanda maalum ikija, sawa, kwa kweli watu wameanza, wamejua sheria, sawa.
Miaka ya nyuma imebadilika.
Tangu kanda maalum imeingia.
Kwa kweli tulikuwa ni wababe, lakini sasa hivi
Sasa hiyo kanda maalum imewafanyaje mkajua sheria?
hakuna marekebisho. Inawezekana mtu alikuwa hajawahi kwenda ndani, mwingine labda anatekenywa kidogo, mwenzake anaona kule pembeni kwamba, lakini kwa kweli sasa hivi Wakurya wameelimika, wamesoma, unaona.
Umefinywa finywa kidogo au
Ndio zamani tulikuwa tupeleke watoto shule, sasa hivi wamesoma watoto wameenda kwenye mikoa mingine, akirudi pia anakuja anafundisha na wenzake. Kwa kweli Wakurya sasa hivi wameelimika, sio kama zamani.
maji tunaomba
Na labda sana sana wengine hao wanaosema ukorofi ni wale ambao unakuta wako porini huko hawajatembea, lakini Wakurya sasa hivi kwa kweli ni wameendelea mheshimiwa.
Hujatembea.
Hata wewe mwenyewe unaona hata kwenye mawizara Wakurya wamo sasa hivi ni
mimi nimeona nitakuwa nakuja mara nyingi kula nyama.
mheshimiwa, si unaona hata sisi hapa tulipo hatuna alama, tuko safi, tumeendelea.
Sina shangaa mna wewe una ngeu.
Ana
Alafu mheshimiwa, zamani
Na mlikuwa mnasema ukiwa na ngeu ya huku usoni ndio sawa, ikija ya nyuma huku ulikuwa unakimbia, si ndio?
alafu kabila zingine zilikuwa zijenge huku, sasa hivi makabila mengine yanajenga kwa sababu Tarime imebadilika.
Yale mambo ya kizamani. Wameanza kujenga. Kuna Mzaramo amejenga huku.
Wengi tu Wasukuma walikuwa hawajengi huku, na sasa hivi wanajenga.
Wengi
Umebadilika eh?
Tumebadilika.
haya Wajita.
Kwani Wajita si ndio wale wale au Wajita ni waoga au ni
Mjita ni muoga. Yaani Mjita naye kama Msukuma alivyo anavyomuogopa Mkuria, na Mjita naye ndivyo
Kwa hiyo Msukuma anamuogopa Mkuria na Mjita naye anaogopa hivyo hivyo, na Mjaluo
anamuogopa Mkuria. Sasa hapo kwenye hizo kabila.
Wote Wajaluo wanatuogopa sisi bana. Kule wa kweli ndio baba lao kanda ya wewe.
Ndio baba lao. Sasa swali langu, kwa nini muogopwe?
Asisi.
Kwa nini mnaogopwa?
Ilikuwa unajua Tarime
Ilikuwa si mmesema sasa hivi mnaogopa.
Tumesema tumeelimika sasa hivi, ndio maana unaona hata wewe mkuu mheshimiwa umekuja umekaa na sisi safi. Zamani ukulingana tulivyokuwa wababe, ulikuwa hata useme mkuu wa wilaya yule pale au mkuu wa mkoa unakula kwa sababu ile hisia kwamba, lakini sasa hivi kwa kuwa tumeelimika, ndio maana umekuja umekaa na sisi hapa.
Unalala mbele.
Kwani kuna mtu anakulinda hapa? Askari si wako nje, umekaa safi kabisa.
Wako nje. Tuko na natamani nirudi.
Kwa Tarime mheshimiwa, na wewe ukienda huko kweli namshukuru sana mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Imekuwa kwa kweli ni fundisho kwa wengine toka mimi nadhani nijitambue. Sijawahi kuona mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya amekuja ametuita sisi vijana mabodaboda na vijana wengine kuja kujumuika, tuseme walalahoi wengine kama sisi kujumuika na sisi, sawa. Haijawahi tokea, ndio mara yangu ya kwanza kuona na ndio mara ya kwanza wilaya ya Tarime huenda na mikoa mingine. Kwa maana mkuu wa wilaya, mimi nakushukuru, Mwenyezi Mungu akuongoze, uendelee kututembelea Tarime. Mungu aongoze sana pamoja na mkuu wa
Mimi niseme kuwa mkuu wa mkoa, Mungu akubariki sana, na kwa hili uliotufanyia fanyia na wengine. Na pia nitamke hivi, na wakuu wengine wa mikoa wajifunze tukio hili, kwa sababu sisi umetuona kwamba tunafaa kukaa pamoja na wewe. Kuna wengine hawatuoni kama sisi ni watu, labda wangekusanya maofisini watu wakaja kukaa nao, lakini sisi umetuchukua mtaani ambao tunazunguka na mizigo, tumeweza kula na wewe. Mungu akubariki sana.
Amina.
Na mkuu wetu wa wilaya pia, Bwana mbariki sana.
Amina.
Barikiwe sana jamani.
Kitendo cha mkuu wa mkoa kuja kula na watu wa hali ya chini, wa uwezo wa chini, inaonyesha ni jinsi gani anajali jamii bila kujichukua kwamba yeye ana lenki gani. Kwa hiyo inaweza kumsababisha mtu mwingine akashuka, hata ambaye alikuwa ni mkorofi akashuka akaacha ukorofi kwa sababu ya kuona ni jinsi gani mkuu wa mkoa anavyochangamana na watu.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.